Sisi ni nchi ya watu wenye kisomo wengi sana. Rais wetu tunaambiwa ana PhD ya sayansi, lakini nchi yetu hii ya watu milioni 60 na wasomi wake wote na madaktari wake na maprofesa wake wote tumefanywa wajinga ambao hatujawahi kwenda shule hata mtu mmoja. Tunaaminishwa haya mambo ya kijinga haya kwamba sisi hatuna corona, wakati tunaona kila siku marafiki zetu wanakufa, jirani wanakufa, ndugu wanakufa, hali ni mbaya kila mahali. Mimi ni wiki tatu leo kila mnapigiwa simu na madaktari wanakatazwa kusema kuna corona. In fact, kuna mtu amenipigia kutoka hospitali ya Rabininsia pale Tegeta, amesema madaktari wanakatazwa kuvaa hata barakoa. Na ndio maana ya ile kauli ya juzi ya mwenyekiti wa halmashauri ya manispaa ya Moshi kwamba vueni barakoa kwa sababu manispaa ya Moshi haina corona. Kwa sababu rais amesimama hadharani akasema nchi haina corona, kwa sababu Mungu wetu ametuokoa na corona. Sasa those are yote haya ambayo yanafanyika ni jinai. Kuna siku kama Mungu atatuepusha na hili, kama tutakuwa hai, itabidi tuje tushughulike na hawa ambao wanasababisha Watanzania wanakufa, na Watanzania wataendelea kufa kwa sababu ya serikali kusema kwamba hakuna shida, wakati kila mtu mwenye akili timamu ndani ya nchi na nje ya nchi anajua tuna janga sio la nchi, tuna janga la kimataifa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tungeweza kusaidiwa kama tungekuwa tunakubali kwamba tuna tatizo sawa na dunia nzima ilivyo na tatizo. Kwa mfano, ninasoma mtandaoni, Umoja wa Afrika umenegotiate na international lenders na mashirika na taasisi za fedha za kimataifa kuziwezesha nchi wanachama wa AU kukopa shilingi dola za Marekani bilioni 7 kwa ajili ya kununua chanjo za corona. Kwa sababu sisi hatuna corona, hatutatumia hii financing facility iliyokuwa negotiated na AU. WHO, shirika la afya duniani, kwa kutumia COVAX. COVAX ni initiative yake na Vaccination Alliance, International Vaccination Alliance. Wamesekiwa dozi milioni 900 kwa ajili ya Afrika ambazo zinatosha kuchanja Waafrika milioni 400. Kwa sababu serikali yetu inakana kwamba hatuna corona na ni marufuku kutumia chanjo, manake ni kwamba kwenye mgao wa hizi dozi milioni 900 ambazo tumetengewa na WHO, serikali yetu haitaomba. Watu watakufa wakati tumetengewa dawa inaweza kuokoa maisha. Logistics za kutunza, kuhifadhi na kusambaza chanjo za COVID-19 ni very complicated. Majokofu yenye baridi ya minus 70 degrees centigrade. Sasa sisi hatuna uwezo huo, tusidanganyane. Lakini WHO na UNICEF ambayo inafanya kazi ya chanjo za watoto miaka yote katika nchi zetu ikiwemo Tanzania, imepewa jukumu la kuhandle hizo logistics za kutunza hizi chanjo kwa ajili ya nchi za Kiafrika. They have the infrastructure. Lakini kwa sababu serikali yetu inasema chanjo ni mpango wa mpinga Kristo, Maana yake ni kwamba hata hii logistics ya UNICEF hatutaitumia. These are criminal matters.
Ninaitwa Mwalimu John Pambalu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, mwandishi wa vitabu na mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi. Kimsingi nimesikiliza kauli ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na mtazamo wake juu ya corona. Kama mtakumbuka, baada ya kupigwa na wimbi la corona mwaka jana, mwaka huu taifa la Tanzania lilitangaza hadharani kwamba tumemaliza janga la corona na halipo tena. Lakini mfululizo wa wiki hii matamko kutoka kwa viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa wa kwanza, akiwa kiongozi katika hili, na baadaye viongozi wa kanisa Katoliki kule Arusha, Dar es Salaam, na baadaye rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, vimeonyesha wazi kabisa kwamba corona iko nchini, inashambulia watu, inaua watu. Yani hilo ni jambo ambalo kwa kweli viongozi wa dini pamoja na viongozi wa vyama vya siasa wamejitokeza hadharani na kupaza sauti zao ambazo zimemtoa Rais Magufuli huko alikokuwa, akaja na kutoa msimamo wake jana. Kimsingi kauli ya Rais Magufuli imenichanganya binafsi, na nataka nifanye analysis kidogo. Mwanzoni alisema Tanzania hakuna corona, kwamba Tanzania hakuna corona, lakini katikati ya mazungumzo yake akasema kuna watu walienda nje, wametoka kule nje, wamerudi hapa nchini, wametuletea corona. Walienda kuchanjwa wakarudi, wametuletea corona. Kwa hiyo statement hii moja kwa moja inapingana na statement ya kwamba hakuna corona. Vyovyote itakavyokuwa, aidha wameenda nje kama anavyosema ama la. Kwa hiyo sentensi ya pili inakubaliana na msimamo wa viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Mbowe akiwa kiongozi, na viongozi wa taasisi za kidini ambao wamejitokeza hadharani kuandika nyaraka kwamba kuna corona. Kwa hiyo sentensi ya pili ya Mheshimiwa Rais inapingana na sentensi ya kwanza ambayo hakuna corona, lakini sentensi ya pili anasema kuna watu wameenda nje na wameleta corona ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kimsingi corona ya kwanza iligundulika kule Uchina, corona ya pili inasemekana imegundulika South Africa. Na hii corona ya ajabu ajabu, nafikiri kuna haja wataalamu wa afya sasa wafanye analysis kuweza kugundua hii variety, hii aina ya corona ambayo Rais Magufuli ameitaja kwamba ni aina ya corona ya ajabu ajabu. Kimsingi yes, inabidi wataalamu wetu wa afya watusaidie kuweza kusema hii corona ya ajabu ajabu ikoje. Lakini pia Rais Magufuli ameendelea kuwashambulia wahisani wa maendeleo wazungu kwamba chanjo ya corona ni mbaya na wazungu hawakuwahi kuwa na nia nzuri na mataifa ya Afrika. Kitu ambacho mimi vile ninavyoelewa ni kwamba, na alienda mbele kidogo akasema mbona hawajaleta chanjo ya corona ya HIV, lakini dawa za ARVs wanatoa wazungu. Kwa hiyo ikiwa angelikuwa na nia ya kuwaua wa Afrika, hawana sababu ya kusubiri mpaka walete corona wakati ARVs zinazotumika zinatoka kwao. Amesema mbona hawajaleta chanjo ya kifua kikuu, lakini dawa za kifua kikuu naelewa wanatoa wao. Anyway, tunaweza tukadinai chanjo ya corona, lakini chanjo ya surua inatoka kwa wazungu. Asilimia kubwa ya madawa yanayotumika hapa Tanzania yanatoka kwao. Kimsingi mimi nilikuwa natamani Mheshimiwa Rais aonyeshe direction ya taifa, aonyeshe direction ya taifa kwamba tunatokaje hapa tulipo, tunatokaje hapa tulipo kama taifa, na tunaendelea kuishi vipi tukiendelea na shughuli zetu za kawaida huku tukijilinda na uwepo wa janga la corona kwenye nchi yetu ya Tanzania. Corona ipo, inashambulia, imeharibu uchumi, imeharibu tourism sector, sekta ya utalii karibia duniani kote imeharibiwa kwa sababu ya uwepo wa janga la corona. Na uwepo wa janga la corona kwenye taifa haiwezi kawa aibu ya serikali, isipokuwa hatua ambazo zinachukuliwa na serikali dhidi ya corona ndicho ambacho kinaweza kaonyesha ni aibu ya serikali ama ni supremacy ya serikali. Kwa hiyo kuwepo na corona kama mataifa mengine haiwezi kawa aibu ya serikali, lakini ni wajibu wa serikali sasa kuweza kupasiu kuonyesha kwamba kama taifa wa Tanzania tunachukua hatua zipi. Lakini pia kama hiyo haitoshi, waziri anapaswa atoe update.
Atoe updates za mara kwa mara, kwa sababu tunasema information is power. Watu wakiwa na taarifa sahihi wataweza kujilinda sahihi. Kwa hiyo ni wito wangu huo na msimamo wangu ni ule ule, wakati ni sasa, dai katiba mpya.